MsituWaGwizulu sehemu ya 6. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda, wote ni kutoka hapa Simulizi Mix Kinondoni Studio. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Na kumbuka kwamba hii ni MsituWaGwizulu season ya pili. Season ya kwanza unaweza kuipata pia hapa hapa ndani ya Simulizi Mix YouTube channel. Sehemu ya 5, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Ruben alikuwa anastaajabu sana kwa nini Rehema alikuwa amekataa pesa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 6. Hata alipoingia katika barabara kuu ya kijiji hicho pia bado alikuwa yuko kwenye mawazo yale yale juu ya yule binti. Akiwa katika mawazo hayo, ghafla akashtukia mtoto mdogo kati ya miaka 5 akiwa anakatiza akiwa anachezea tairi la gari. Kwa kuwa alikuwa amemwona kwa ghafla, kwa hivyo kawahi kuminya breki za ghafla. Kuminya kule kwa breki kulisababisha gari iserereke, na kwa bahati nzuri ikasimama hatua chache kutokea alipokuwa amesimama yule mtoto. Na kutokana na kitete na hofu, yule mtoto akajiangushia chini huku akiwa anaanza kuangua kilio. Na kwa sababu lilikuwa ni eneo la magengeni kama wenyewe wanavyoita Mkwera Center, kwa hivyo vijana waliokuwa katika eneo hilo wakiwa wanaendeleza harakati zao za kimaisha wakazianza mbio kukimbilia pale ambapo gari ya Ruben ilikuwa imesimama. Ruben akafungua mlango wa gari yake kwa lengo la kwenda kumtazama yule mtoto kama alikuwa ameumia ama la. Hilo lilikuwa ni kosa sana, yale kosa kubwa. Wananchi wenye hasira kali wakamvamia na kisha kuanza kumpa kipondo. Wakati kipondo kikiwa kinaendelea, wengine wakaamua kuvunja vunja vioo vya gari yake na hata kutoboa magurudumu kutoa upepo wote. Nye vijana, ebu acheni kwanza. Mzee mmoja kati ya wazee wachache waliokuwa wakiheshimika na kuogopeka sana katika kijiji kile alizungumza vile akiwa anatazama wale vijana waliokuwa wakiendeleza tu unyama ule kwa Ruben. Kobe ndio lilikuwa ni jina la mzee yule. Alikuwa ni mzawa wa mji wa Nanji. Alikuwa ni mzawa wa mji wa Nanjilindi ambako alikaa na kuishi huko kwa kipindi kikubwa cha maisha yake mpaka pale alipofukuzwa kijijini kwao. Ilikuwa ni mara baada ya kutuhumiwa kwamba ni mchawi katika kijiji hicho, na kukuwa na namna yote akaamua aondoke katika kijiji hicho huku akiwa anajiapiza kwamba lazima wakomeshe. Ndipo alipohamia Mkwera na akaanzisha maisha yake mara baada ya kujenga nyumba kubwa na kupangisha wapangaji kadhaa. Mzee yule hakuwa na ndugu yoyote yule, wote alikuwa amewamaliza katika harakati zake za kusaka vyeo kwenye kazi yake ya uchawi. Aliogopeka sana katika mji ule. Aliogopeka sana mzee yule katika mji ule mara baada ya watu kusimulia na kwamba mara kadhaa huwa anaonekana makaburini akiwa mtupu. Na hata wapangaji wake pia walikuwa wanahama sana kutokana na vituko katika nyumba ile. Baada ya kuzungumza maneno hayo ya kuwakataza vijana wale wenye hasira kali, waliamua kuacha, na kila aliyekuwa anaendelea mara baada ya kukutana na sura ya mzee yule akajikuta akiwa anaacha na kukimbia mbali na eneo hilo. Mwishowe wote wakaondoka. Walimchukua yule mtoto ambaye hakuwa ameumia popote. Walimwacha Ruben akiwa na mavazi yaliyochanika na damu nyingi zilikuwa zinamtiririka baadhi ya sehemu za mwili wake. Mzee Kobe aliyevalia msuli huku akiwa anatembea kwa mwendo wa madaha uliofanana kabisa na mnyama aliyechukua jina lake, yani Kobe, akazipiga hatua kumsogelea Ruben, akamfikia na kisha kusimama mbele yake. Alisimama kwa muda akiwa anamkagua usoni huku akiwa ameukunja tu uso wake. Kijana Ruben huku akiwa na uso uliojaa machozi akamtazama mzee yule aliyekuwa amegandisha tu macho yake kumtazama. Macho yao yalipogongana tu, Ruben akavusha mawazo na kuikumbuka stori ya mji huo aliyoisoma kwenye hadithi aliyosimulia Justin ya MsituWaGwizulu. Na moja kwa moja aliwaza inawezekana yule baba kwenye nyumba ya Justin basi atakuwa ndio yule ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Pole sana kijana, binadamu hivi ndivyo alivyo, ni wepesi sana kuhukumu na ni wazito sana kusikiliza. Naomba tuelekee nyumbani kwangu nikakupatia huduma ya kwanza. Mzee Kobe alizungumza vile huku bado macho akiwa ameyagandisha tu katika uso wa Ruben bila kupepesa kope.
Ruben akazipiga hatua na kuingia ndani ya gari yake. Akachukua begi lake lililokuwa limebeba vifaa vyake muhimu katika kazi zake. Alipotafuta simu yake ya kuweza kuiona, tayari walikuwa wameshaichukua vijana wale. Alitoka ndani ya gari yake akiwa na begi lake pekee, akaanza kuzipiga hatua kumfuata mzee Kobe. Akamfikia. Watu bado walibaki kwa mbali waliposimama kwa vifungu vifungu wakiwa wanaotazama tu. Leta begi nikusaidie, Kobe alizungumza vile. Hapana mzee, nitabeba tu mwenyewe, wala usijali. Unanidharau ama? Mzee Kobe alizungumza vile. Hapana babu, sio hivyo. Basi naomba nipe begi nikusaidie. Ruben hakuwa na namna, akampatia mzee Kobe begi lake lile. Kobe akalipokea na kuanza kuongoza huko nyuma yake akiwa anafuatwa na Ruben aliyekuwa akichechemea. Gari yake alikuwa ameiacha pale pale ikiwa imeharibika sana. Jijini Dar es Salaam kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Sasa mke wangu, Beni alikuwa anasawazisha vizuri shati yake akiwa anajitazama kwenye kioo huku akiwa anamuongelesha Aisha aliyekuwa ameketi kitandani. Wewe umekataa kuniambia ukweli kuhusu kinachoendelea na mume wangu. Ni ukweli gani tena mrembo, wakati nimeshakwambia kwamba mumeo ni shoga? Kipi ambacho kinachomsababisha na ni kipi ambacho kinamsababisha awe hivyo? Najua kuzaliwa hivyo. Ni kitu gani kilichomsababisha awe hivyo? Najua wazi kwamba kuzaliwa hivyo. Sasa hicho kinachomsababisha awe hivyo ndicho ambacho nahitaji kukifahamu. Beni alimaliza kusawazisha shati lake na kisha kuzipiga hatua pale ambapo alikuwa ameketi Aisha. Akamuinamia kwa mikono kuweka kitandani huku akiwa anatazama na nyuso. Utafahamu kila kitu tu, lakini yakupasa kuwa mpole. Yaani uwe mpole na mvumilivu pia. Beni alizungumza vile kwa sauti iliyojaa upole huku akiwa analiachia tabasamu kama kawaida yake. Uvumilivu? Uvumilivu hadi lini Beni? Naomba niambie basi hata kidogo tu. Okay. Nakuahidi kwamba jioni ya leo utafahamu kila kitu. Lakini nitakueleza kama ukiniahidi kwamba utanikubalia jambo ambalo nataka nikueleze. Jambo gani? Beni akatoa mikono yake kitandani huku akiwa anasimama vizuri, bado kinywani alikuwa na tabasamu tu. Nitakueleza yote baadaye. Jiandae tu jioni ya leo. Lakini itakuwaje kama mume wangu muda huu atakuwa amerudi? Wewe niachie mimi. Beni alimaliza vile huku akiwa anazipiga hatua kuelekea mlango, akaufikia na kisha kuufungua. Beni. Aisha alimuita vile Beni. Beni aligeuka kumtazama, lakini Aisha hakuzungumza lolote zaidi ya kubaki tu kumtazama tu Beni. Kuna tatizo lolote? Beni akamuuliza Aisha swali. Una uhakika kwamba maneno ulioniambia kumhusu mume wangu ni maneno ya kweli? Sina chochote cha kukuaminisha muda huu. Tukutane jioni. Beni alizungumza vile huku akiwa anaondoka na kufunga mlango. Aisha akabaki tu peke yake pale chumbani. Akajinyanyua pale kitandani huku akiwa na mawazo lukuki. Akaanza kutembea tembea ndani mle, mara aende mlangoni, mara arejee kitandani, mara afanye kama anaelekea bafuni, mara airishe. Alikuwa anafanya vile basi tu ili kusudi apate muda mzuri wa kuwaza yale ambayo alikuwa anawaza kichwani. Baada ya muda kidogo kupita, Mesa akiwa ameinamisha kichwa chake kwenye meza kulipokuwa na karatasi akiwa anaandika andika. Masikio yake aliweza kupokea sauti ya mlango ukiwa unafunguliwa. Aliponyanyua uso wake kutazama ni nani aliyekuwa amefungua mlango ule, ndipo alipokutana na Beni akiwa mwenye tabasamu. Tabasamu lile la Beni zikasababisha kuondoa hasira zilizokuwa zimetapakaa usoni mwake hapo awali. Akajikuta naye pia akiwa na tabasamu. Akaacha peni mezani juu ya ile karatasi aliyokuwa anaandika na kusimama huku akiwa anatega mikono yake kumkumbatia Beni. Beni akaizunguka meza na kufika upande. Beni akaizunguka meza na kufika upande aliyoko meza. Walikumbatiana na kuachiana mabusu kabla ya kila mmoja kuketi kwenye kiti. Niambie mpenzi. Mesa ndiye aliyekuwa ni mtu wa kwanza kuzungumza mara baada ya ukimya kidogo kupita. Safi tu dia. Vipi? Freshi. Naona umemfirigisa kweli mke wangu, yani hadi anasema hiki nini sasa? Mesa alizungumza vile huku akiwa anacheka. Ah, kama kawaida. Na alivyokuwa na mengebi ya miaka sasa, ikawa ndo kama namfungulia vile. Ah, sema kweli.
Mesa alizungumza vile kwa mshangao huku akiwa anamtazama Beni kwa shauku ya kufahamu mengi yaliyojiri. Ndio hivyo mzee. Yaani pale mke bwana unaye. Kile kifaa babu. Kwanza kitu yenyewe yani inaita harufu balaa. Haijachezewa chezewa sana ile. Yaani kiufupi yuko vizuri sana. Sasa bado hajafahamu kwamba ni mchezo ambao tumeucheza. Nafahamu wapi bobu? Kwani umenisahau mimi michezo yangu? Mimi ni mafia bwana. Kaliwa mzigo kimya kimya na kuwa na story nyingine wala nini. Safi sana. Hiyo nzuri sana hiyo. Sasa kitu kimoja tunaomba ukizingatie. Kumbuka kwamba una siri yangu ya tatu hii. Kwa hivyo mzigo wa kutunza umeongezeka. Ninachohitaji ni kwamba usiri tu uendelee. Mambo tunayofanya mimi na wewe pamoja na wewe na mke wangu, naomba yaishie kwako. Nisisikie nje tena. Mesa alizungumza vile na kisha akanyamaza kidogo huku akiwa anameza lundo la mate lililojaa kinywani mwake na kisha akaendelea kuzungumza. Japo umemchomesha Miza ambaye ndiye aliyekuwa akifahamu mmoja kati ya siri yangu, lakini akijaribika kitu, kinachofuata sasa ni kuhakikisha hafiki mikononi mwa polisi. Beni akaacha tabasamu kwa akiwa anamtazama Mesa, akanyanyua pale kwenye kiti ambapo alikuwa amekaa, akamsogelea Mesa na kisha kumuinamia sikioni. Miza nadhani kama atakuwa hajafika motoni, basi muda roho yake itakuwa inakimbizwa kwa malaika wa adhabu. Beni alizungumza maneno hayo katika sikio la Mesa na kisha akanyoka huku akiwa anaacha tabasamu. Mesa alishtuka kidogo, akamtazama Beni kwa mshangao. Umeshaamua? Mesa aliuliza vile kwa sauti ya chini. Hakustahili kuishi yule. Mesa akabaki tu ameduaa akiwa anatafakari muda aliyomfikishia taarifa za kumuua binti ule na muda aliyokuwa ametumia kufika pale hadi kumwambia kwamba alikuwa ameshaua. Alibaki tu na maswali kwamba alikuwa amekutana naye wapi wakati binti ule tangu afike ofisini alikuwa hajaomba ruhusa yoyote ya kuondoka ofisini humo, na watakuwa aliondoka bila kuaga. Akabaki akiwa anajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu huku akiwa anamtazama Beni kwa uso wa kutomuelewa kabisa. Beni akamwinamia tena sikioni Mesa na kisha kumnong'oneza, "Relax baby. Miza yuko ofisini kwake amelala usingizi wa milele kwenye kiti chake wakati roho haipo tena na mwili wake." Mesa alishangazwa sana na maneno hayo ya Beni, uso wa mshangao ukamvaa pale pale. Yaani Beni umemuua Miza humo ofisini? Mesa aliuliza vile kwa panic huku akiwa anajiinua pale kwenye kiti na kisha kusimama. Relax. Kila kitu kipo katika mikono yangu mimi na kitaenda sawa kabisa kama ambavyo ulivyoniamrisha. Na kuna tena mtu mwingine atakayekuwa na siri yetu zaidi ya kubaki kwetu sisi wenyewe. Hauoni raha eh? Sasa unamuaje wakati uko ofisini hapa? Hauoni kama itatia doa kampuni yetu hiyo? Haiwezi. Itabaki kwa siri yetu kama ilivyo siri nyingine. Itakuwa ni siri ya nne vifuani mwetu. Beni alizungumza vile huku akiwa anamaliza na tabasamu pana usoni mwake. Mesa akajikuta akiwa anapoa hata ile paniki akaishusha taratibu. Mesa alikuwa ametokea kumwamini sana Beni, mbali na mambo yao aliyokuwa anayafanya, lakini vile vile hata siri zake nyingi za kibiashara pamoja na kampuni Beni alikuwa anazifahamu. Alikuwa hamfichi chochote kile. Kwa hivyo nataka kusema kwamba mwili wake bado uko humo ofisini? Akaliacha swali hilo kwa sauti ya chini iliyojaa ustaarabu sana. Ya. Sasa umefanikiwa kumuaje uaje, yani pasipo yote kujua. Na bado nasema kwamba ni siri yangu mimi na yako wewe. Kwani kuna anayefahamu wewe ni mwanamke wangu mimi? Sidhani. Mesa alijibu vile huku akiwa anamtazama Beni kwa umakini wa kusikiliza kama kuna jibu tofauti. Basi kama tunavyoweza kufanya uchafu wetu humo ndani bila mtu yoyote kujua, ndivyo hivyo hivyo pia huyo binti kauawa humo humo ndani bila yoyote kujua. Mesa bado alibaki tu njia panda, alikuwa hamuelewi kabisa Beni. Hebu naomba kwanza niende nikahakikisha hiki ambacho nazungumza, na nikigundua kwamba ni kweli Miza yupo duniani, basi itabidi unieleze kwa namna gani umemuua. Mesa alizungumza vile huku akiwa anampita Beni na kuzianza hatua kuelekea mlangoni. Akaufungua na kisha kutoka ndani mle na kumwacha Beni peke yake. Beni akaacha tabasamu na ghafla kuna sauti alianza kuzisikia katika masikio yake. Akakaza uso wake kusikia vizuri. Kuna mabadiliko fulani fulani yalikuwa yanaanza kukinzana katika mwili wake.
Akawa anajitahidi sana kuzuia mabadiliko hayo yasiweze kutokea. Tulieni. Tulieni. Muda bado. Beni akajisemea vile huku akiwa anajigandamiza kifuani upande wa kushoto kwa kutumia mkono wake wa kuume. Taratibu mabadiliko yale yakaanza kupotea na hatimaye akapotea kabisa. Akabaki amewegemeza mkono wake wa kushoto kwenye meza na huku mkono wake wa kulia akiwa amewegemeza kifuani mwake kama akiwa anaugulia maumivu fulani hivi. Na ghafla pale pale Mesa akaingia. E bwana, ni kweli aisee. Umeweza vipi kufanya vile pasipo yote yule kufahamu? Mesa alizungumza kwa sauti ya upole huku akiwa anazipiga hatua kumwelekea Beni. Lakini ghafla akasimama na kubaki ameduaa. Ilikuwa mara baada ya kumwona Beni akiwa amekaa kwa staili ambayo ilimtia hofu kweli kweli. Akazidisha hatua kumwahi Beni. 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 Mesa alikuwa anaita vile huku akiwa anampapasa papasa tumboni pamoja na kifuani. Beni alikuwa anaonekana bado akiwa anateseka huku akiwa anajitahidi kuzuia kitu fulani kutokea katika mwili wake. Beni mpenzi, una nini? Twende hospitali. Hapana. Hospitali yangu ni wewe. Beni alizungumza vile huku akiwa anajitahidi kuficha kitu katika uso wake kwa kuukimbiza uso wake mbali na Mesa. Na kila Mesa alipokuwa anajaribu kumwendea usoni, alikuwa ambuli chochote kile. Beni alikuwa anakwepesha uso wake. Ni kivipi sasa unasema kwamba hospitali yako ni mimi? Bibi, nahitaji huduma yako haraka iwezekanavyo. Beni alizungumza vile huku akiwa anaendeleza tu hali ile ya kuficha jambo. Huduma? Huduma ipi Beni? Unayonipatiaga? Kivipi? Na utauzaje ile hali unaumwa kiasi hiki? Beni akajitahidi sana kujinyosha na kisha akafanikiwa. Akamtazama Mesa huku akiwa anafanya kama ni mtu aliyekuwa anajaribu kuzuia kupiga miayo iliyokuwa njiani. Beni, uko sawa? Mesa akauliza huku akiwa anamtazama Beni kwa umakini sana. Ya, mimi niko sawa. Tunaweza kwenda Lavi Hotel muda huu? Mpana mapema sana Beni. Inabidi twende. Kuna mpango kabambe tukaupange huko. Ni mpango gani? Isingekuwa na maana kukwambia tukapangie Lavi Hotel kama nilikuwa naweza kuzungumzia hapa. Na ni vipi kuhusu maiti ambayo iko humo ndani? Mesa alizungumza vile huku akiwa anapunguza sauti. Yote naomba niachie mimi. Beni alijibu vile huku akiwa anampita Mesa na kwenda kusimama mlangoni. Twende boy. Mesa alibaki bado na bumbuazi. Hakuelewa kabisa mwenzake alikuwa na dhumuni gani na kwa nini awe msiri hivyo tofauti na alivyokuwa amemzoea. Hakuwa na namna zaidi ya kufuata kile ambacho alikuwa ameamrishwa na mwanaume ambaye alikuwa amemfanya kuwa mumewe. Akachukua funguo zake na kisha kuanza kuzipiga hatua kumfuata Beni ambaye alikuwa ameshaanza kutoka. Alifanikiwa kutoka nje ya mlango wa ofisi yake na kisha kufungua. Akawaaga wafanyakazi wenzake na kisha akaondoka pamoja na Beni. Cha ajabu ama cha kushangaza, wakati ule Beni akiwa anaondoka na Mesa kuelekea katika uwanja wao wa kujidai ama uwanja wa nyumbani kama Waswahili wanavyopenda kutumia, Lavi Hotel. Nyumbani kwa Mesa ilionekana gari aina ya Mark II nyeusi ikipiga honi katika geti la kuingilia ndani mle. Mlinzi akamfungulia geti mara baada ya kutokuwa na shaka na sura ya mtu aliyekuwa amemwona ndani ya gari hiyo. Gari ikaingia ndani taratibu huku geti nyuma likifungwa. Na mara baada ya kuhakikisha gari limepakiwa vizuri na kuzimwa injini, dereva wa gari ile akashuka garini na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kuingilia ndani mle. Akaufikia na kisha kufungua. Akazama ndani. Alipokelewa na sebule iliyotulia kwa upweke sana. Akaanza kuita huku akiwa anapiga hatua kuelekea katika upande wa vyumba vilipo. Aisha, Aisha. Sauti hiyo iliweza kupenya moja kwa moja chumbani na kutoa bafuni ambako mwanadada Aisha alikuwa anaoga. Akatulia na kuacha kujisugua huku akiwa anaachia maji yatiririke katika mwili wake akiwa anasikilizia tu sauti ile iliyokuwa ikiita kwa mbwembwe jina lake. Nani? Beni? Alizungumza vile kwa nguvu akiwa anamhoji mtu yule aliyekuwa anamuita. Yes baby. Uko wapi? Akaingiza mbwembwe za Kiingereza huku akiwa anagusa kitasa cha mlango wa kuingilia ndani ya chumba alichomo Aisha. Akazama ndani.
Akajitupa kitandani na kuketi akiwa analegeza vifungo vya shati alilokuwa amevaa. Upo wapi sasa mpenzi? Niko bafuni. Mbona umerudi muda huu vipi? Kwani kuna ubaya mimi kuwa hapa sasa hivi hapa? Wala. Lakini uliniambia kwamba jioni tutaonana, ndio maana nashangaa kwa nini sasa hivi uko hapa. Usijali. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Alizungumza vile huku akiwa anajilaza kitandani mara baada ya kuondoa shati lake. Muda sio mrefu Aisha aliyekuwa ameupamba mwili wake kwa taulo lenye rangi nyeupe alifika pale chumbani mara baada ya kutokea bafuni. Umechoka sana eh? Akamuuliza swali kwa akiwa anajitupa pale kitandani na kujilaza pembeni. Hapana, wala sio sana. Wakabaki tu wanaangalia na usoni huku nyuso zao zikiwa zimejaa tabasamu. Hivi ni kwa nini umeniteka kiasi hiki? Yaani tumejuana jana tu, lakini naona ni kama tumejuana miaka mingi sana iliyopita. Nahisi nimekuzoea hata kuliko mume wangu. Aisha alizungumzia vile huku akiwa anachezea chezea kifua cha Beni kwa vidole vya mkono wake wa kulia. Ni upendo tu. Labda pengine inawezekana mimi ndiye yule mwanaume niliyepangwa katika maisha yako. Ni muda mrefu sana ulikuwa ukihangaika kumtafuta bila mafanikio. Sasa ndo nimefika. Beni alizungumza vile huku akiwa anamaliza na tabasamu pana kama kawaida yake. Mimi naomba sana iwe hivyo. Ndo imeshakuwa sasa. Beni alizungumza huku akiwa ananyanyuka pale kitandani na kisha kuketi kitako. Sasa naomba ujiandae twende. Beni alizungumza vile huku akiwa anampiga Aisha kwenye paja lake. Aisha kainuka. Wapi? Ukafahamu ukweli wote kuhusu mumeo? Ni wapi huko? Love Hotel. Aisha kuna kitu kilipita katika akili yake ghafla na akajikuta akiwa anakumbuka jambo. Bosi namuona anaingia hapa Love Hotel akiwa na mwanamke. Sauti ya kijana aliyekuwa amempa kazi ya kumchukuza mumewe kijana Kitwe ikapita katika kichwa chake baada ya kusikia jina la hoteli hiyo ambayo Beni alikuwa amemtamkia. Huko ndo yuko na huyo mwanamke wake, si ndio? Mbona uelewe wewe? Huyo mwanamke mumeo atamtumiaje ikiwa wewe hakuwezi? Ujiandae twende, na tunafanya haraka usichelewe. Beni alizungumza vile huku akiwa anajiinua na kisha kusimama. Aisha naye akasimama, hakuchelewa, akaanza kujiandaa. Kijijini Mkwera kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hebu kwanza kunywa hii dawa. Mzee Kobe alizungumza vile huku akiwa anampatia Ruben kikombe kilichokuwa kikifuka moshi kwa juu. Ruben aliyekuwa ameketi kwenye mkeka wa kiroba akakipokea kile kikombe huku akiwa anamtazama mzee yule aliyekuwa amesimama. Akabaki nacho kile kikombe mikononi akiwa anamtazama yule babu huku maswali kibao yakijengeka katika kichwa chake. Akainamisha uso wake kutazamisha macho yake ndani ya kile kikombe. Ndipo alikutana na kimiminika chenye rangi ya kijani. Akanyanyua uso wake na kisha kukanisha na kumtazama yule mzee. Mzee Kobe alimwonyesha kwa ishara kwamba anywe. Kunywa. Ruben alianza kunywa kwa kuvuta fundo moja moja. Akakunja uso mara baada ya kuipata ladha ya kinywaji kile kilichokuwa ndani ya kikombe. Kunywa. Jitahidi. Mzee Kobe alihimiza vile huku akiwa anaendelea tu kusimama na kumtazama Ruben mithili ya baba aliyekuwa anamsimamia mtoto wake anywe uji. Baba, ni chungu sana hii. Alafu inanuka. Ruben akazungumza vile huku akiwa anamtazama Mzee Kobe. Ili uweze kuishi katika mji wa watu, hasa katika mji huu, basi inabidi upate hiyo dawa. Maliza hicho kikombe. Ruben akajitahidi sana kuendelea kumimina kimiminika kile kinywani mwake. Na Mzee Kobe baada ya kuhakikisha Ruben ameshakunywa karibia nusu ya kikombe kile, akashikilia kiwambaza cha nyumba yake na kisha kuketi chini taratibu. Alifanikiwa kuketi chini kwa mtindo wa kusimamisha magoti yake juu huku nyayo zikiwa zimejifunika ardhini. Ruben alikuwa anaendelea tu kunywa kile kinywaji kilichokuwa kinampatia ahueni ya maumivu yake kadri alivyokuwa anazidi kukinywa. Unaitwa Ruben na umekuja huku kwa ajili ya kuona msitu wa Gwizulu. Uongo. Ruben alishtuka sana na kisha kapaliwa. Ilikuwa ni bado kidogo tu akimbie kwa hofu aliyokuwa nayo, lakini aliisha mikononi mwa mzee yule mara baada ya kumzuia. Ruben akabaki akiwa na hema kwa pupa huku akiwa anamtazama yule mzee ambaye alikuwa akiangaza uso wake mbele pasipo kumtazama yeye. Bado mkono wake mmoja Ulikuwa umeshikiliwa tu kwa nguvu na mzee yule ili kusudi Ruben asikimbie. Nilizipata taarifa zako baada ya usiku wa jana kutoka katika mji huu. Babu alizungumza vile huku akiwa anamwachia taratibu na kugeuza uso wake kumtazama. Ruben bado alikuwa kwenye mshangao huku mapigo yake ya moyo yakiwa yanaenda kasi kweli kweli. Wewe ndo yule niliyokusema kwenye hadithi ya Justin? Ruben naye akaachia swali hilo huku akiwa anamtazama mzee Kobe kwa macho ya uoga. Kobe akaachia tabasamu kabla ya kufunua mdomo wake na kuanza kucheka. Akanyamaza mara baada ya kutosheka na kicheko hicho na kisha akazungumza. Hiyo hadithi unayoisema ndio ilionifanya kuamua kuuchagua mji huu. Mzee Kobe alizungumza kwa akiwa ananyamaza kidogo na kisha kuangaza huko na kule, na kisha akamsogelea Ruben karibu kabisa na kuishusha sauti yake na kuendelea kuzungumza. Huo ni mji wa utajiri mjukuu wangu. Ni utajiri. Yaani kujua tu ulipo na kufanikiwa kuingia ndani ya mji huo na ukatoka salama, basi unaweza kuwa tajiri mkubwa sana katika dunia. Mzee alizungumza vile huku akiwa anajisogeza nyuma na kurejea pale ambapo alikuwa ameketi awali. Ni kweli mzee? Kabisa nakwambia. Sasa mbona yule aliyeisimulia ile hadithi mpaka sasa sio tajiri? Kobe aliachia kicheko mara baada ya swali hilo. Mjukuu wangu sio kila mtu anaenda kituoni basi la. Mjukuu wangu sio kila anaenda kituoni basi lazima atoke akiwa polisi. Kobe alizungumza vile huku akiwa anamalizia na kicheko. Ruben akabaki kimya tu akiwa anamtazama babu yule. Ghafla wazo la kumwachia swali likamjia, akamuuliza swali. Kwa hiyo na mimi nitafanikiwa kupata huo utajiri? Ruben akauliza vile huku akiwa na tabasamu. Bila shaka. Lakini ukikubali tu kufuatisha kile ambacho nitakuelekeza. Sawa. Lakini naomba nikuulize. Uliza tu kila kitu ambacho unaona unatamani kujua. Huo msitu kwani uko maeneo gani? Kwa kimonekano au kama watu wengi wanavyofahamu au wenyeji, msitu huu uko Mtwara. Ni ndani ya bahari ya Hindi. Lakini kiimani huo msitu unaweza kuona hata ukiwa hapa Mkwera. Kiimani? Kivipi mzee? Mjukuu wangu, huwezi kuingia ndani ya msitu huo ikiwa imani yako ni ndogo. Mzee Kobe alizungumza vile huku akiwa anachukua kikombe ambacho alikuwa amempatia Ruben awali. Hujamaliza dawa kumbe? Hebu malizia kwanza. Ruben akakidaka kile kikombe tena huku akiwa anamtazama mzee Kobe kwa uso uliojaa maswali. Ni imani hii ambayo ninaijua mimi ya kumwamini Mungu mmoja? Badala ya kujibu swali hilo, mzee Kobe alianza kucheka. Ruben alibaki kimya huku akiwa anapeleka kinywani kile kikombe ambacho alikuwa amepewa na babu, na huku alikuwa anasikilizia tu jibu kutoka kwa babu huyo. Nazungumzia imani ya giza. Babu alizungumza vile kwa sauti ya chini. Ina maana kwamba ni uchawi au? Bila shaka. Ruben akabaki kimya tu kwa muda akiwa anatafakari jibu hilo kabla ya kuachia swali. Ina maana kwamba hata wewe babu ni mchawi? Aliuliza swali hilo kwa sauti ya chini kama alivyokuwa amefanya mzee Kobe. Mzee Kobe akainuka kwa kushikilia kiwambaza mpaka aliposimama. Hilo swali sijui hata kama mtoto mdogo angethubutu kuuliza. Mzee Kobe alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea ndani akimwacha Ruben peke yake pale nje. Hivi nitafanikiwa kweli mimi? E Mungu Baba, naomba nisaidie. Akajisemea vile huku akiwa anaweka alama ya msalaba mkononi mwake. Mugumu, Serengeti, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hivi huyo mtoto mpaka leo kajimia wapi jamani? Mbona mpaka sasa hivi sijamuona? Mama Justin alizungumza vile huku akiwa anatua chini ndoo aliyokuwa amebeba kutoka kichwani mwake, akaiweka pembeni ya nyumba yake na kusimama vizuri. Akayangaza macho yake katika mlango wa chumba cha Justin. Asa ameenda wapi huyu jamani mpaka afunge mlango na kufuli? Akajiuliza swali huku akiwa anausogelea mlango ule kujihakikisha kwa ukaribu kile ambacho alikuwa anakiona kwa mbali. Akaugusa kabisa na kukuta kwamba kweli kufuli lilikuwa limefungwa.
Sijui hata ameenda wapi huyo mwana huyo. Aliendelea tu kujiuliza huku akiwa anazipiga hatua kuelekea alipokuwa ameanika mpunga wake, na huku alikuwa anafukuza kuku aliokuwa wanawashambulia mpunga ule. Wakati huo Justin alikuwa ndani ya gari akiwa anakaribia Bunda mjini. Alikuwa anajiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea Mkwera alipokuwa amepewa maelekezo na Zena aende mji huo akatetee maisha. Alikuwa ameshaanza safari ya kuelekea Mkwera alikokuwa amepewa maelekezo ya Zena aende katika mji huo ili kusudi akatetee maisha yake. Alikuwa ameketi ndani ya gari hilo kwenye viti vilivyokuwa vimekaa kwa kuangaliana, kwa hivyo kusababisha Justin aliyekamatia begi lake kutazamana na abiria walioketi kwenye siti za mkabara kama ilivyo kwa abiria wengine. Mawazo yalikuwa mbali sana, yalikuwa ni kwa mama yake mzazi tu. Alikuwa anafikiria sana mama yake mzazi aliyekuwa akimpenda atakuwa katika hali gani endapo atagundua kwamba bwana yeye hayupo katika mji huo na tena ameondoka bila kuaga. Swala hilo lilikuwa linamuumiza sana roho yake, lakini hakuwa na la kufanya kwa sababu ilikuwa ni amri kutoka kwa Zena aliyekuwa amemjia alfajiri mara baada ya kuondoka usiku ule. Justin, inakupasa uende Mkwera muda huu, lakini hakikisha huleti mazoea yoyote na utakayekutana naye njiani mpaka pale utakapopata maagizo ya kufanya hivyo kutokea kwangu. Alikuwa anaikumbuka sauti ya Zena kipindi alipofika alfajiri na kumkurupusha usingizini. Sasa mimi naenda kufanya kitu gani kule? Nitakupa maelekezo ukifika, lakini zingatia yote niliyokuambia. Kuna kijana wa kiume amepewa kazi ya kukuangamiza. Kwa makini sana na wanaume, lakini pia hata wanawake pia, maana ana uwezo wa kujibadilisha jinsia yoyote ile. Pesa za matumizi pamoja na nauli hizi hapa. Zena alizungumza vile na kisha kupotea mara baada ya kuirusha kitandani alipo Justin bahasha iliyokuwa imetuna. Justin akajikuta akiwa anajisonya sonya tu kwa akiwa anapangusa uso wake kwa viganja vya mikono yake, mithili ya vile ambavyo wanafanya waumini wa dini ya Kiislamu wanapomaliza kuomba dua, na safari ikazidi kwenda mbele. Hospitali. Wakati huo Justin akiwa anaendelea tu na safari yake ya kimya kimya bila kumshirikisha mtu yoyote. Ndani ya chumba cha sindano katika hospitali ya Mugumu, aliketi mwanadada Joyce akiwa anaandaa sindano kwa kuivuta dawa kutokea ndani ya kichupa. Pembeni yake alikuwa ameketi mgonjwa akiwa anasubiri kuandaliwa kwa ajili ya kuchomwa sindano ile. Lakini ghafla kuna mabadiliko fulani Joyce alikuwa anayasikia katika mwili wake. Alishtuka, akaiweka ile sindano na chupa ndani ya sahani ya kubebea dawa iliyoko mezani. Akanyanyua mikono yake na kisha kuishikisha kichwani mwake huku akiwa anaonekana kuugulia maumivu ya kichwa. Alikilaza kichwa chake juu ya meza hiyo kuliko kuwa na sahani na dawa. Mgonjwa pale pembeni alibaki tu anamtazama Joyce kwa uso uliojawa na mshtuko. Alikuwa haelewi ni kitu gani kimemsibu nesi huyo, maana ilikuwa ni ghafla sana. Dada, dada, vipi dada? Yule mgonjwa mwenye jinsia ya kiume akanyanyua kichwa chake kumuuliza Joyce aliyekuwa bado tu amekilaza kichwa chake mezani. Mara sauti za mikoromo kama mtu mwenye kikohozi cha kubanja zikaanza kusikika kutokea kwa Joyce aliyekuwa amelaza kichwa chake pale mezani. Yule mgonjwa alisimama. He, dada, kulikoni? Yule mgonjwa alizungumza vile kwa akiwa anajaribu kumchungulia. Akaruhusu mkono wake kuutua mgongoni mwa Joyce, lakini lilikuwa ni kosa. Joyce akanyanyua uso wake kwa ghafla na kumtazama yule mgonjwa. Mgonjwa alishtuka sana kwa kuyatoa macho yake huku akiwa anarudi nyuma na kuufikia mlango. Alidondoka pale mlangoni, alidondoka mlangoni akiwa anahangaika kufungua mlango ule. Akajiinua haraka haraka na kisha kufungua mlango huo na kisha akazianza mbio kutoweka katika eneo hilo huku akiwa anaachia ukunga wa kelele. Nisaidieni, nisaidieni, nakufa, nakufa jamani. Wagonjwa walioko nje wakisubiri kuingia ndani mle wakabaki wamepigwa tu na butwaa wakimshangaa mwenzao ambaye alipita kwa kasi zote huku akiwa anaachia kelele hizo. Vipi tena jamani? Amepatwa na kitu gani? Hata sijui. Hivi si ndio yule aliyekuwa anachechemea ama akilalamika maumivu ya tumbo? Ndio nashangaa. Itakuwa kuna kitu. Au sindano imemkatikia. Nisingeweza kukimbia kiasi kile. Wagonjwa waliokuwa wanamake kwa hali ile aliyokuwa ametoka nayo mgonjwa yule mwenzao wakabaki wakiwa wanajadiliana tu, huku wengine wakisimama mbali na mlango ule kwa hofu.
lakini wengine walikuwa wanapuuzia. Twende basi mama hapo, au hauna haraka mimi nipite? Baba mmoja alisikika akiwa anamuhimiza mgonjwa aliyekuwa mbele yake ambaye ndiye zamu yake ilikuwa inafuata. Nikupisha wakati na mimi nina haraka. Hiyo vipi mwenzangu? Yule mama alizungumza vile huku akiwa anajinyanyua na kuzianza hatua kuingia ndani mle. Wengine wakabaki tu wanasubiria huku akiwa anaendelea kumjadili mgonjwa mwenzao aliyekuwa ameacha gumzo. Mara yule mama aliyekuwa ameingia katika chumba cha dawa akarejea nje. Vipi? Mara hii tayari? Bado. Nesi mwenyewe sijui ameenda wapi. Hayuko ndani. Hayupo? Ndiyo. Hebu acha masiara bwana. Siku na muda aliingia hapa na wenzako kama watano hivyo ametibiwa hapa hapa. Yule baba alizungumza vile huku akiwa anasimama na kuzipiga hatua kuingia mle ndani. Hazikupita dakika nyingi naye akarejea. Vipi? Mbona nao wametoka? Alikutana na swali kutoka kwa yule mama aliyekuwa ameingia mle chumbani na kusema kwamba nesi hayupo. Ah, nimkute wapi bwana? Nesi hayuko ndani. Ungeenda tu. Si wenzangu watano walitibiwa hapa hapa. Yule baba akapuuzia kauli ile na kurejea pale ambapo alikuwa amekaa. Sasa atakuwa wapi? Na wale waliohudumiwa watakuwa walihudumiwa na nani? Akauliza maswali hayo yaliyozua utata kwa wagonjwa waliopo pale, na huku alikuwa anakumbuka tukio la mwenzao kupiga kelele akiwa anakimbia akisema kwamba anakufa. Wakabaki pale nje wakiwa wanasubiri. Walikuwa hawaelewi kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Nesi alikuwa ametoka saa ngapi? Na alikuwa amepitia wapi wakati anatoka? Na atarejea saa ngapi? Yote walikuwa hawaelewi. Gari aliyopanda Justin ndiyo ilikuwa inawasili katika stendi kuu ya mabasi mjini Bunda. Abiria wote waliteremka. Justin naye alikuwa miongoni mwa abiria hao waliokuwa wanashuka. Akaanza kuzipiga hatua zake kuelekea kwenye vyumba vya kukatisha tiketi kwa ajili ya kupata tiketi ya kuelekea Dar es Salaam. Na kichwani mwake alikuwa analenga kupata gari zilizokuwa zinatokea Musoma mjini. Wakati akizipiga hatua hizo, mara kutoka nyuma yake alianza kusikia sauti ikipaza kuita jina lake. Justin. Ilikuwa ni sauti ya kike. Alisimama huku akiwa anajaribu kuichambua sauti ile kwenye masikio yake. Akasimama huku akiwa anajaribu kuichambua sauti ile kwenye masikio yake, huku bado akiwa amesimama tu kwa kuelekezea uso wake kule ambako alikuwa anaenda. Ghafla ka upepo fulani hivi kenye raha kakampita. Kupita kule kwa upepo ule kulipitisha harufu nzuri ya marashi katika pua zake. Hakuwa na ugeni wa harufu ile. Alikuwa ni Zena. Zena. Akajikuta akiwa anajisemea huku akiwa analijenga tabasamu pana usoni mwake. Aligeuka, aliyetoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kukutana na sura ya mtu asiyekuwa anamtarajia kabisa kabisa. Joyce. Akajikuta akiwa anaita jina hilo huku woga na hofu vikiwa vinambaa katika mwili wake. Ulitaka kuondoka bila kuniaga, sio? Justin akabaki tu amedoa asiwe na majibu yoyote ya swali hilo. Akainamisha uso wake chini tu kwa aibu. Hautaki kunijibu, si ndio? Joyce akapandisha sauti yake na kuifanya itoke kwa ukali kidogo. Justin akanyanyua uso wake kumtazama Justin kabla ya kufunua midomo yake tayari kabisa kwa kuanza kuzungumza. Sasa hata kama sijakuaga, una effect gani katika maisha yangu mpaka nianze kuhangaika kukuaga? Justin akauliza vile kwa jeuri. Unasemaje wewe? Hivi ni wewe ndio uliongea haya maneno ama kuna mtu akakuongelea? Hiyo jeuri unaitoa wapi Justin? Joyce aliuliza vile kwa akiwa anapandisha sauti yake juu, ambapo kadri alivyokuwa anazungumza ndivyo mabadiliko katika mwili wake alivyokuwa anazidi kujionyesha. Justin akashtuka, akaanza kurudi nyuma taratibu. Tayari Joyce alikuwa ameshabadilika. Hakuwa tena yule Joyce mwanadada mrembo kama vile ambavyo Justin alikuwa anamfahamu. Alikuwa ni kiumbe wa ajabu sana asiyefahamika kabisa hata jinsia. Justin akajikuta akiwa anaanguka chini huku pumzi zikimtoka juu juu. Kabla hajanyanyuka pale chini, akashtukia kitu kama shoti kikitoka katika macho ya yule jitu na kutoa katika mwili wake. Shoti ile ile ukunguta vizuri mwili wake na kujikuta kwamba hana nguvu kabisa. Akajilaza chini fudifudi tu huku akiwa anaomba msaada.
Lakini cha kushangaza ni kwamba pamoja na kwamba watu walikuwa ni wengi wanaokatiza katika eneo hilo, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anashughulika naye, kwamba walikuwa hawajamuona, hajui, walikuwa hawajamtambua, afahamu. Akaendelea kutapatapa pale chini mpaka giza lilipoanza kutawala mboni za macho yake. Hakuweza kufahamu chochote kilichoendelea mara baada ya pale. Ni usingizi mzito tu ukamchukua. Katika hoteli ya Lavi Hotel, ndani ya chumba kimoja katika hoteli hiyo iliyomo pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, huku ikizungukwa na miti mingi iliyopendezesha eneo hilo na kufanya muda wote kuwashwe taa kutokana na giza lililokuwa limetokana na wingi wa miti ile. Kulikuwa na wanaume wawili wakipashana miili yao tayari kwa kuanza mapambano. Katikati ya mpambano ule, Messi alikatisha na kuanza kuzungumza kwa utulivu kwa sauti iliyokuwa inatokea puani. Beni, sijui kabisa ni kwa nini leo moyo wangu umekuwa ni mzito sana mpenzi wangu. Yaani tangu nimeona Miza ameuawa, na tena ni ndani ya ofisi yangu, amani ya moyo sina kabisa. Yaani kwa ninavyoijua nchi yetu hii, na tena katika awamu hii, watu hawana mchezo kabisa. Yaani nitafungwa kabisa mimi huko nikiwa najiona. Beni aliyekuwa anacheza na chuchu zilizokuwa zimetulia kifuani mwa Mesa akaacha zoezi hilo na kisha kumtazama Mesa. Mbona na wasiwasi sana? Nimekwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. We relax tu. Na tena naomba tusiongelee tena hayo mambo. Maana mimi ninavyojisikia hapa mwili wangu pekee ndio unaojua. Beni alizungumza vile huku akiwa anaiparamia midomo ya Mesa na kuanza kuinyonya ili kumkatisha tena kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza. Na wakati hayo yote yakiwa yanaendelea chumbani mle, huko nje kulikuwa na makitu nyeusi ikipaki katika eneo la parking. Dereva wa gari ile akaishusha handbrake mara baada ya kuizima injini. Tumeshafika tayari mpenzi, alizungumza vile huku akiwa anamtazama binti aliyoko pembeni yake sambamba na kutoa mkanda wa usalama aliyokuwa ameupitisha begani mwake. Hapa ndo Love Hotel eh? Yes, Aisha wangu. Jamani pazuri. Unataka kuniambia kwamba hujawahi kabisa kufika hapa? Wala. Aisha alijibu vile huku akiwa ananyanyua bega lake kuashiria kwa msisitizo kwamba hakuwahi kufika mahali pale kabla. Acha masiara bwana. Kwa hivyo mume wako kweli hakuleti hapa wakati yeye kila siku anakuja? Beni, acha basi kunichokoza. Haujui tu ni jinsi gani mimi namchukia huyo mwanaume hata kumsikia tu. Kwa nini sasa umchukia wakati kipindi unakubali kuolewa naye ulikuwa unafahamu kabisa kwamba hapitishi ng'ambo? Beni alizungumza vile huku akiwa anamtazama Aisha kwa macho ya udadisi. Hebu sikia kwanza Beni. Ujue sijawahi kabisa kuwaza kama ni kweli kabisa mume wangu adindishi. Nilijua labda atakuwa anafanya hivyo kidogo tu. Kiufupi tamaa tu za mali pamoja na ushawishi kutoka kwa shangazi ndio vilivyosababisha haya yote. Lakini hata hivyo sikuwahi kuwaza kabisa kwamba anaweza kuwa ni shoga, mtu wa kuingiliwa kabisa kinyume na maumbile. Sijawahi kabisa kuwaza. Aisha alizungumza vile kwa hisia huku akiwa anamtazama Beni wakiwa bado hawajashuka ndani ya gari. Kwa hivyo upo tayari kumwona mumeo akiwa katika hali hiyo ambayo unaisikia tu na hukuwahi kabisa kumuona nayo? Hali ipi? Akiwa na mwanaume. Aisha akakishika kifua chake huku akiwa anazitoa pumzi nzito kwa nje. Yaani sijui kabisa hata nitakuwa katika hali gani jamani. Lakini kama uwezekano wa kumuona upo, basi naomba nimuone tu kwa kweli. Aisha alizungumza vile huku akiwa anamtazama Beni kwa macho yaliyojaa huruma na kulengwa lengwa na machozi kwa mbali. Beni akaufungua mlango wa upande wake. Nifuate, alizungumza vile huku akiwa anaitoa miguu yake nje ya gari. Aisha naye pia alifungua mlango wa upande wake, lakini kabla hajashusha miguu yake chini, simu yake aliyokuwa ameiacha ndani ya gari katika begi la mkononi ilianza kuita. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.